Karibu sana kwenye ujasiriamali wa kutengeneza sabuni mbalimbali za miche. Hapa tuna pinki, tuna njano, tuna blue. Kwa karibu sana. Lakini leo tuko na pinki hapa, tukasema tuwaonyeshe kidogo wafuatiliaji wetu ambao wanapenda kutufuatilia. Hii sabuni tumetengeneza siku ya jana na imekwisha kuganda. Kama tunakumbuka siku ya jana tuliishia kwenye kumimina ule mkorogo kwenye moldi. Sasa siku ya leo ule mkorogo umeshaganda vizuri, tunautoa kwa ajili ya kuukata vizuri kabisa. Kwa hiyo nikasema tuonyeshe kipande kidogo ambacho kinaonyesha ukataji hatua ya kwanza kabisa. Lile donge unapokuwa unalitoa tu mara kwenye box la kugandishia, linakuwa liko katika sampuli hii. Kwa hiyo unalisimamisha namna hiyo, unakuwa na vibao ambao vinafanana na mche wa sabuni kwa ajili ya kukuongoza katika ukataji. Karibu sana, kama unapenda kujifunza kupitia kwetu, tuna kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, lakini pia tuna madarasa online. Unaweza ukatutext WhatsApp kupitia 0783 500 971. Kwa karibu sana tujifunze pamoja. Na kama una changamoto yoyote ya kiujasiriamali unataka kushare na mwalimu au unataka kujifunza zaidi, kuna hatua unatamani kuzifikia, basi utanitext WhatsApp, zeni tutashauriana na tutasaidizana pale unapokuwa unakwama katika ujasiriamali. Lakini kama unataka kuongeza maarifa zaidi pia karibu, kuna kitabu lakini kuna madarasa kama nilivyotangulia kusema. Baada ya kuweka zile mark au zile alama kwa kutumia vile vibao, na vile vibao pia vinapaswa kuwa sampuli ya miche ambayo unataka itokee katika hilo donge. Kwa hivyo vibao nimeenda kwa fundi, nikamwambia fundi nitengenezee vibao ambavyo vina size ya mche au vipande ambavyo nataka nitoe. Kwa hiyo nikipitisha mshipi hivyo maana yake tayari nimekwisha kukata. Kwa hapo nimekata, na nikikata ninahama, maana yake ninaenda kwenye ngazi nyingine ambayo sijaikata. Kwa hiyo nina confirm kwamba kamba imepita sehemu salama, sijakosea, iko sawa, ninavuta. Nikivuta vile manake nimekata. Kwa baadaye nitayatoa madonge, nitayapeleka kwenye meza ya kukatia kama nilivyoonyesha. Kwa hiyo tutakata. Kwa hiyo nikukaribishe katika ujasiriamali. Unaweza kuwa umefanya mara kadhaa. Kuna baadhi ya watu wakiangalia tu video wanaanza kufanya. Ni kweli, ni sawa, tunatofautiana, lakini muhimu sana kuweza kujifunza kwanza. Utakapoelewa ndipo uanze kufanya. Kwa sababu unaweza ukaingia hasara kubwa na ukauchukia ujasiriamali kwa sababu umeanza tu kufanya mwenyewe bila hata kuingia katika darasa na kuanza kujifunza. Asanteni sana kwa kuwa mnanifuatilia.